Project ambayo tunaiita sisi wenyewe kama Softcare Keep a Girl Child at School. Naenda tunachagua shule kutoka maeneo tofauti tofauti. Tulianza Mkuranga, tukatoka Mkuranga tukaenda Kisarawe, tukaangalia shule, tukatoka tukaenda Chalinze, Chalinze tukaangalia shule, tukatoka tukaja Ngerengere, tukachukua shule moja ambayo ni Ngerengere Sekondari, na tunaangalia pia shule ambayo ina uhitaji. Yaani wazazi kidogo hawana uwezo wa kumsupport yule mtoto kwa taulo za kike kila siku. Kwa mfano kama Ngerengere sisi tumeona kwamba wana uhitaji zaidi, kwa hiyo tukaamua tuwasupport miezi miwili. Kila mtoto anapata pakti mbili za pedi ambazo zitamsupport kwa muda wa miezi miwili. Tunahakikisha kwamba mtoto wa kike saizi mwezi wa pili na mwezi wa tatu yuko salama, anaweza kuhudhuria masomo. Yaani tunashauri pia na wadau wengine wajitokeze waweze kuwasupport pia waweze kuendelea. Na tofauti pia na kutoa tu taulo za kike, tumegundua kwamba watoto walioko mashuleni pia wanakosa milo. Na mtu anajua kabisa mtu ukiwa na njaa inakuwaje. Kwa hiyo sisi kama Softcare tukaona tusiwaletee tu taulo za kike peke yake, bali tuhakikishe tunawasupport pia na chakula ambacho kitawafanya na wenyewe waweze kushiba na waweze kufocus kwenye masomo. Kwa Softcare tutajitahidi kumsaidia mtoto wa kike na tutajitahidi kuichangia jamii. Haya yote ni kuisapoti serikali ya Mama Samia Suluhu kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anapata elimu bora, anahudhuria masomo, anahudhuria vipindi vyote darasani ili apate ufaulu mzuri katika masomo yake.
Tunashukuru sana kampuni ya Softcare, wasambazaji wa taulo za kike, wametutembelea katika shule yetu hii na kuweza kutoa msaada wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini kama mnavyojua, watoto wanapokuwa shuleni wanakaa kwa muda wa siku nzima, asubuhi mpaka jioni, hawawezi concentrate kwenye masomo yao kama hawajapata chakula. Kuna programu ambayo wazazi huwa wanachangia chakula. Kwa hiyo kampuni hii pia imetusaidia chakula, wamechangia mahindi na maharage kwa ajili ya mlo wa mchana wa watoto wetu, ili wawapo darasani waweze concentrate vizuri. Tunashukuru sana Softcare kwa kuwajali watoto, tunashukuru sana kwa kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika sekta ya elimu.
Ni kipindi bado hatujapata hizi taulo za kike. Kwanza tunawashukuru sana hao waloleta huu msaada, kwa sababu tulikuwa tunapata tabu sana. Wengine wanakaa nyumbani wanakosa masomo, wengine wakija shule bahati mbaya wamevaa, kuna tulikuwa tunajistiri na vitambaa, bahati mbaya vimeanguka, inakuwa ni aibu.
Unapata mwanga vizuri? Weka mic.
Ila sasa hivi tunawashukuru sana kwa huu msaada, tunafikiri kwamba wametusaidia na tutaweza kujiendeleza.
Tunashukuru kwa hizi zawadi walizotuletea, maanake hata hicho kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia, ila na kwa hii hali hata ukimwambia mzazi anaanza kufikiria kuhusu hela, kwa hiyo anahangaika mpaka anapata hiyo hela ya kununulia. Ila tunashukuru kwa hizi zawadi, maana kidogo wametusio kidogo, yani wameturahisishia. Sisi wasichana hapa hatuna sehemu nzuri ya kuhifadhia, kama ukiwa kuna badilisha, tulikuwa tunaomba tuwekee sehemu nzuri ya